Nini mimi niyapitie haya? Kwa nini mimi niyapitie haya? Ona, niyapitie haya. Wai.
VEVO.
Kama maisha safari na hivi vikwazo ntapita, japo niendapo ni mbali, ila nami nitafika.
Pale kuna wavulana tu wawili na mtoto mdogo.
Na yenyewe naye mengine hayapitaje.
Kitu gani hiki? Ndoto gani?
Ndo naingia nyumbani hivi jamani. Ngoja sasa hivi hapa nitawapigia kwanza, ngoja nipumzike kwanza maana nimejichokea kidogo. Asante.
Haya, nendeni. Eti dada amerudi?
Amerudi utakoma. Hapo ulienda wapi? Mbona toka asubuhi sijakuwa na nyumbani? Nakuuliza wanakalia kimya, enda ukaona dada yako ndani.
Wewe. Haya, kuja hapa. Saa ngapi saa hizi?
Mimi nilikuwa sina saa.
Hata kama una saa wewe atajua ulioni?
Nilikuwa kule chini kwa marafiki zangu.
Na sio kwa marafiki zako sababu walipita hapa niliwaona. Marafiki gani hao wapya?
Sio wale wakule wanakaa chini.
Jidanganye shoga yangu. Shemeji yako si unamjua? Atakupasua hizo njia unazopita wewe, wenzako tushapita. Shauri yako. Haya, kabadilisha nguo aje nikutume hapa.
Oya oya boy. Oya boy. Njoo moja. Wewe njoo.
Mimi
Eh, njoo. Wewe hapo njoo, unasema vipi mwana? Wewe mwaka huyu hujiamini. Sogea hapa. Unaulizia mwanangu kaa hivi unapata dawa.
Mazingira tena mimi kontawa, si unajua tena mimi mwenyewe mazingira ya hapa. Ndio kila kitu mzee mmalizaji yani. Yaani hapa boy, yaani wewe mwenyewe usiwaze kuhusiana na mazingira. Ah, mimi mwenyewe kontawa, si unajua tena mazingira ya hapa.
Acha kujuana boy, vipi mwanangu, elekeza kachapchap hapo niangalie mazingira.
Mwanangu hapa sasa sikiliza, mimi nilikuwa nakuelekeza tu hapa umeona hapa? Teremka chini hapa. Nenda paka chini kule kwa mshikaji kule. Pale mbele kuna njia mpandishe kulia. Pandisha. Alafu ukifika pale juu kuna nyumba hivi na chumba kimoja. Pale pale ongeza mshikaji. Fresh.
Bosi. Ina noma. Sema wewe fresh lakini mwanangu.
Naona sana duka mkubwa.
Hivi mwanangu.
Unyama mzee.
Fresh.
Huyu mwamba karudi huyu. Ah, hapa hapa tayari shughuli ishaharibika. Yaani kama huyu karudi hapa shughuli ishaharibika. Yaani hapa hakuna cha kontawa, hakuna cha nini, yaani ndio mchafuaji. Mimi nikajua atafia jela huyu mshikaji huyu. Kwani ndimuua tu huko huko. Huyu anakuja kusumbua huyu jamaa huyu. Nataka kwenda nikamwambia mshikaji mapema kama huyu mama ameshaharibika. Maana huyu hata zetu huko nyumbani amani hamna. Ah, ngoja nikawape taarifa jamaa.
Ndugu wangu hapo unasuka nywele ngapi?
Mimi nataka Kilimanjaro. Sijui zinaweza ikafika ngapi zile nywele.
Shoga yangu hapo nikusuke tatu tu, labda kesho au kesho kutwa ndo nitakusuka vizuri. Kwa sasa hivi hapana, tushachelewa.
Shoga yangu, nionea hata huruma mwenzako na safari.
Na safari wapi? Mambo asubuhi. Wewe jioni hiyo safari unataka kupana kibeko?
Jamani. Ila sawa, ngoja nisubirie. Kwani mama anamsuka nywele ngapi?
Huyu tano tu aende kampikie babu. Wewe uko cha urembo. Naona toka umefika na kioo ufumua, yani sikusuki. Endelea kujiangalia uone. Ufumua au ufanyaje? Ona kioo kioo na wewe.
Au utanifumua fundi wangu?
Yaani nije hapa niwafumue, niwasuke sana nitatoboa shoga yangu kama mbona ningekuwa na kazi ya kufumua tu. Kwa nini usiwaambie jirani yako hapa?
Bwana wewe si ndo kazi yako.
Na ndo kazi yangu kufumua. Subiri hapo hapo, sawa?
Wewe si fundi wetu jamani.
Nitakufumua. Sawa, nitakufumua, nitakusuka. Subiri subiri shoga yako.
Kweli mimi nakupendeaga hapo.
Haya.
Shoga vipi lakini kwa Madaglash babu kuwepo? Nakuwepo. Ah, babu weza kujifunza kitenge. Wewe. Ha, babu sasa kwa ni hujaji. Sasa kwa mamako ni yao.
Ana mila za kizee naye.
Ah, yani.
Kama maisha safari, na hivi vikwazo ntapita, japo niendapo ni mbali, ila nami nitafika. Nyumbani bara, mtani kara, shida bara. Lini nitapata raha, niondokane na kala, nimechoka majeraha. Na kuhusu mapenzi nayempenda nipendi, simnaona kuna huyu ananipenda ila bado sijui, simnaona.
Nini mimi niyapitie haya? Kwa nini mimi niyapitie haya? Ona, ona, niyapitie haya.